E bwana, hii ndiyo hali inayoendelea wakati huu mahakamani. Nje ya mahakama, wanachadema wanapigika vibaya mno. Ukiangalia hii video ya kwanza unamwona mwanachadema mmoja akiwa katikati ya polisi zaidi ya 10 akimchangia huku akimpiga na marungu. Bila shaka kitu anachokifanya polisi sio kitu kizuri. Hamwezi mkamshambulia mtu mmoja kwa marungu kiasi ambacho mngeweza kumdhibiti hata kwa kumshika tu, lakini mwisho wa siku mnatumia marungu kumpiga na ni mtu mmoja. Angalia hapo katikati, mzee anapambana, ni mtu mzima kweli, lakini anapambana hapo katikati akiwa anapigwa na polisi zaidi ya 10, na hii yote ni kuwazuia wanachama wa chama hicho washindwe kuingia katika kesi ambayo inaendelea hii leo ya Tundu Lissu dhidi ya Jamhuri, kesi inamkabili kesi ya uhaini, lakini kimsingi wanachama wa chama hicho walikuwa wana haki ya kuingia kwenda kushuhudia kesi hii namna inavyoendeshwa huko ndani, lakini mwisho wa siku mahakama imeamuru polisi wasimamie pale nje ili washindwe wawazuie wanachama wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wamebaki nje huku wakiadhibiwa kama na polisi. Ikitokea mwanachama anataka kuforce kuingia basi anapigwa kweli kweli, kama unavyoona hii video namna huyu mzee anapigwa katikati mwa polisi karibia 8 mpaka 10 amekaa wanampiga mtu mmoja, kitu ambacho si sawa na wanavunja sheria kwa kiwango kikubwa sana. Hawakupaswa kufanya hivyo, ila walipaswa kumzuia tu huyu mzee ili asiweze kuingia, lakini mwisho wa siku anapigwa na marungu, kitu ambacho kinasikitisha kweli kweli. Bila shaka kesi hii inazidi kushika hisia kali kwa Watanzania kwa sababu ya matukio yanayoendelea kutokea kwenye kesi hii ya Tundu Lissu. Endelea kufuatilia channel yako pendwa ya MCD Sports Zone iendelee kuzipata update mbalimbali zinazoendelea huko mahakamani. Lissu, kesi ya Lissu inamkabili dhidi ya Jamhuri, kesi ya uhaini.